Alama za ghazwu al-fikr, anasema al-Imam Ibn Baz, al-ghazwu al-fikri akhtaru min al-ghazwu al-askari. Vita hii ya kifikra ni mbaya, ni hatari zaidi kuliko vita ya kijeshi. Lianna al-ghazwu al-fikri yanhu ila sirriya, yenyewe namna inavyokwenda na inavyoelekea au ina mwenendo wake ni wasiri. Wasuluki al-maaribi al-khafiyya fi badi al-amr, mapito yake ni ya kujificha ficha mwanzoni. Takuja watu mwana hawa wamekuja kutoa msaada, wana wazungu, mama Yahudi, Makristo, kutoa msaada wa dawa, wanagawa nguo, wanagawa madaftari shuleni. Kwa tunaona kawaida tu. Wanaleta scholarship, mtoto akasome bwana. Na mtu kiamba mtoto kapata scholarship ya kwenda Uingereza, familia yote itakutana kama kuna haja watu waitimize. Wana njia fulani za kisiri ambazo mwanzo huwezi kudhania. Nadhani mliona kuna mchungaji mmoja kwao kusini alitolewa anasindikwa uchungaji. Uliwahi kuona ile? Asili yake alilelewa tu katika mashule kanisa na nini, akaenda nje kusoma, mwisho akawa padre. Lakini wazazi wake watu sana, wazazi siku hapo padre pia ilikuwa ni huku Mtwara au Lindi, pia wazazi nao wamehudhuria. Wazazi Waislamu, mtoto padre. Kwa hiyo anasema fala tuhisu bihi al-umma al-maghzuwa, ule umma unaopigwa vita unakuwa hauhisi chochote, kwa hauwezi ukajiandaa kwa ajili ya kupambana, kwa sababu kitazama ni hila fulani imejificha, tunaona kama vile wana malengo mazuri. Kuna asbabu za al-ghazw al-fikri na vitu vingine nitaviruka kama nilivyosema, huu muda hautoshi, lakini tutagusia gusia sababu ya vita ya kifikra tumeitaja katika taarifa. Sababu kubwa hasa ni kuwatoa Waislamu katika dini yao kwa njia isiyokuwa ya kisilaha wala ya kimabavu, kwa njia ya kimawazo na fikra, kwa kuwathaminisha au kuwapa sura ya thamani au kuipa sura ya thamani ile misingi na mitazamo ya kikafiri katika nyoyo zao, na kinyume chake kuona Uislamu ni dini duni iliyopitwa na wakati. Hilo halipo au lipo? Yaani wewe tizama tu kama kwenye familia nyie wanafunzi mnaosoma, kuna watu wengine wasoma maskuli, una mjomba wako labda ana degree moja mbili na hajaelimika. Kila siku atakuuliza wewe mwasoma nini pale? Yaani hii mwenda marudi pale mnasoma nini pale? Alafu baadaye unakwenda wapi? Utakuwa nani baadaye? Unataka kuja kuwa shehe? Yaani wewe unaona mtu kuwa shekhe ni jambo duni kabisa. Unataka kuwa ustadhi wa madrasa. Hili wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sisi tunakumbuka wengine wakati tusoma, Allah hajatupa taufik ya da'wa salafia. Ilikuwa mtu unaichukua kanzu wakati mwingine waitia kwenye mfuko. Kule madrasa kule vazi ni kanzu. Sasa wewe kule mtaani kupita na kanzu na kofia, kwamba huku umeshika begi wenda soma, lakini umevaa kanzu na kofia, tunaona jambo linadogesha sana. Kwa kanzu waitia kwenye mfuko, ukifika getini watu wa kanzu wavaa, ukitoka waivua, unabakia na t-shirt yako na nini, shati lako, unaingia mtaani. Haya yalitusibu kwa sababu ya al-ghazw al-fikri.
Tuna harusi kwenye familia, sote ni Waislamu, harusi tupelekani hivi. Wewe ukieleza mambo ya dini, lete ushehe, wewe utabakia msikitini, wewe bakia msikitini. Yaani mtu kabisa kwamba wewe siku ile ile mambo yakifanyika, wewe kakae msikitini ndugu yangu. Sisi tuachie mambo yetu. Dada yako akwambie wewe tuachie. Angalia ndio watu walipofikishwa. Yaani wazungumza jamani, haya mambo kidini hayafai. Utaweza kila jambo. Bwana, hii biashara haramu bwana. Bwana kuna kula halali sasa hivi. Haramu nini bwana? Na halali sasa hivi. Bwana tusifanye hivi. Wewe utofika. Wewe utakufa maskini. Hakuna watu wenye maneno, utakufa maskini wewe kwa mitazamo yako hiyo. Yaani wewe una mitazamo ya dini yako kwamba utakufa maskini. Mimi niende katika ahamu wasail ghazw alfikri. Sababu hizi mada wakati tuzungumza jumla jamaa, lakini najua mimi mnaelewa. Tumefika pabaya sana. Tumefika pabaya sana. Mtu Muislamu ana baa, Muislamu ana nyumba, lakini nyumba hiyo kakodisha Mkristo. Ikifika Pasaka Mkristo pale anatumbuiza, anapika vyakula, anawapa watoto. Yena yena zinaendelea ndani ya nyumba. Siku mara kaja mchungaji, mtu aombewa. Wewe baba mwenye nyumba umepangisha. Huoni tatizo lolote, ndio tulipofika. Huoni kwamba kuna athari ya watoto wako, huoni. Madamu wewe una milango tu kwa nyumba yako, una frame wa kodisha za biashara, wampa yoyote tu. Tumefika huko. Tukadharau dini yetu na mafunzo yake. Tumefiwa sisi, tuna mirathi alislami. Mtu haitaki anakwenda mahakamani ataka mirathi isiyokuwa ya Kiislamu. Kalelewa huyu si bure. Kwa nini haoni kwamba Allah ni mwadilifu? Ukimwambia wewe fungu lako ameliweka Allah, inna Allah qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu. Haelewi kabisa yule Allah hata akitajwa hana thamani katika nafsi yake, hana uzito wote Allah. Anaona mirathi ya Kiislamu ni mirathi imemdhulumu mwanamke. Kwa nini mwanaume apate mara mbili ya mwanamke? Wakiachwa wengine wanakimbia mahakamani watakawagawane mali na mume. Kimwambia kwani ukiachwa katika mafunzo yetu ya dini kuna utaratibu wa kugawana mali na yule mume uliokuwa naye? Hebu nenda wapeleka huo ustazi wako mbele huko. Kwa ukiwa kazini usilete ushehe hapa, usilete udini. Shule usilete udini. Hivi bwana, mbona kama hapa watuonyesha haiba ya udini udini hapa? Haya maneno yamekuwa mingi na athari yake imekuwa kubwa sana. Njia walizotumia hawa mabwana ya al-ghazw al-fikri ni manahiji ad-dirasia, ni manhaj za kidirasa. Ibn Baz anasema hadha al-ghazw yaqa biwasitati al-manahij ad-dirasiyya والثقافة العامة. Ndio mnajua nyinyi kukaa kuna colonial education, wakoloni, al-istimar, colonization walikuja katika miji ya Kiislamu kwa malengo hayo. Sasa walijipanga kwamba vita tena ya kisilaha na kijeshi hii haina mafanikio, kwa twendeni katika hii miji. Ndio wakoloni wale wakaingia, kwa kuna wamishonari Bashiruna hao wakaja wakaingia humu, watu wakapanga kuweka zile fikra zao ambazo zitawatoa watu katika kupitia manahij. Silabasi za kielimu hizi zikatengenezwa katika maskuli, mifumo mbalimbali ikawekwa. Anasema moja katika hawa wamishonari, yajibu an nushajja insha almadaris ala an-naqd al-gharbi. Kwa wamejipanga kwamba sisi lazima tushajiishe kuanzisha madrasa lakini kwa sura na mtazamo wa kimagharibi al-almani unaopinga dini. Kwa nyote nyinyi mnakumbuka mashule ya kiserikali tuliosoma. Kulikuwa kuna dini kule shule. Ukifika muda wa swala kule shule labda kwa simamishwa, jamani sasa haya nendeni mkaswali. Hasa tutazungumza huku Tanganyika. Kuachia mbali kwa hapa kwetu kule upande wa pili Zanzibar, na kwa sababu ya athari ya Waomani kwa kule kutawaliwa mwishoni na Waomani kule Zanzibar, kwa kuwa ni Waislamu wale walipotawala hii miji, ndio ile athari ya dini mnayoiona kule. Watu wakawa wanasoma Kiarabu maskuli, wanasoma Qur'ani maskuli. Kule wenzetu wakawa vaa suruali ndefu, wanawake wavaa hijabu kule Zanzibar, kwa sababu mwisho wale hawakukaliwa na Waingereza wala Wajerumani. Walipokaa Waislamu katika miji hii wakaacha athari upande wa kule. Kwa mtu mwingine sema, wana watu wengine sema, ni nyinyi kwenu huko Tanganyika, sisi kwetu hatuna. Kweli ni mlikuwa hamna. Lazima niseme hivi. Na kuna mtu ya maneno yote aweza akachafua, nyinyi huko mshukuruni Allah, sababu sisi pia hatukutaka hali iwe hivi. Sisi pia tuliyakuta hayo, tukawa twenda shule na vibukta, suruali kipande, dada zetu visketi, kichwa wazi. Huko walijipanga hizi madrasa tuzianzishe, lakini kwa namti ya kimagharibi ya kupinga dini al-almani. Huku hakuna dini, ndio secularism, faslu din anil haya. Kwa hiyo jioni tukirudi, dada zetu wanavaa kanga zao mbili au baibui na kadha, wajifunika vichwa, wajitanda, wanakwenda madarasa. Lakini asubuhi kichwa wazi. Tena kuna wakati mwalimu anaweza kaja siku ya usafi akaamua tu kutia mkasi akamkata dada yako nywele, na urudi nyumbani unanyolewa kipara, dada kanyoa kipara. Hivi walifanya kwenye miji mingi sana waliotawala kwa manahiji ad-dirasia. Huyu bwana akaenda kusali anna kathiran min almuslimina qad za'za'a i'tiqaduhum bilislam wal-Quran. Anasema kwa sababu sisi kivitendo tumepata by experience kwamba Waislamu itikadi zao zimeyumba. Hinama kuhusiana na Uislamu na Qur'an, hinama darasu al-kutuba al-madrasiyya al-gharbiyya, baada ya kusoma vitabu vile vilivyoandaliwa kule maskulini ambavyo ni vitabu vya kimagharibi. Wataalamu al-lughata al-ajnabiyya, na pale waliposoma lugha za nje isiyokuwa lugha zao, lugha ajnabiyya. Kwa wazee wetu walikuwa hawana uwezo mkubwa wa maarifa ya kupambana na hizi afkari. Kwa tuenda shule, kule shule zamani kulikuwa kuna ngoma zile. Pale wimbo wa taifa ule Mungu ibariki, kuna ngoma mnapiga, kuna kwaya za shule. Sijui nyewe wenzangu mmesoma wapi huku, kitoa wale wa Zanzibari wengine ambao hamkuzaliwa humu, lakini sisi shule tulosoma kulikuwa kuna kwaya kabisa. Asubuhi kuna mchaka mchaka, Idi Amin akifa, Mimi siwezi kulia. Mtamtuma Kagera kwenye sijui awe chakula cha mamba. Haya wake kwa uume mko. Hakuna dini ukisema hii ikhtilati baina ar-rijal wan nisa, la, hakuna dini. Mkitoka sasa kule madrasa na mtakuwa na dini, mtakwenda kuswali. Kwa miji kama ya kwetu, mfano hatuzungumzii Mbeya na Iringa, tunazungumzia Tanga, bado hakukuwa shuleni hata na msikiti wa kuswali. Hakukuwa na mwalimu anaweza kusimamia sasa wakati wa swala mkaswali kwanza. Huku hakuna dini huku. Kwa hii ni njia imetumika. Ameieleza Ibn Baz maelezo mengi njia hii, lakini katika njia zilizotumika na wakaeka mitaala mbalimbali, na mitaala ikafanywa kazi, ikafisidi mujtamaa. Wake kwa waume kukaa dawati moja, achia chumba kimoja, mwisho wakaja mpaka dawati moja. Tena basi somo wawili, kwa sababu pia mazingira yale ya shida na kadha, dawati moja watu watatu, mwanaume huku, mwanaume huku, katikati binti meke. Manahiji hizo adirasi, mifumo mbalimbali ya maskuli. Kuna michezo leo, kuna hivi, kuna kucheza netball. Kuta dada yako kwa kichwa wazi, kavaa na kijitaiti chini na kijinini kijisketi, acheza net, aruka, atumbukiza mpira pale kwenye ule wavu. Na nyinyi mwacheza volleyball kule, wale wacheza mpira wa miguu, wale warusha tufe, wengine wataalamu wa kuchora hao. Mara kuna umitashumta, mara kuna umiseta. Dada yako kaenda Korogwe, kama kule kwetu Korogwe ndo kituo kikubwa cha kuwakusanya watu. Kenda kwenye umitashumta, mtoto wa kike kenda kaa huko, kasafiri na walimu. Hakuna dini. Njia ya pili ni taalimu sasa. Manahiji zikaandaliwa, lakini taalimu sasa, elimu watu sasa zikaingizwa content mbalimbali kwenye ile elimu yenyewe sasa. Kumkasomeshwa huko au tukasomeshwa huko tena nadharia mbalimbali. Mwanadamu alikuwa sokwe. Mwanadamu wa kwanza alikuwa sokwe. Binadamu wa kwanza alikuwa sokwe, tukafundishwa. Au hamjasomeshwa nyinyi? Tena likachorwa lina magoya. Magoya yamemjaa namna hiyo. Alafu baadaye lika advance kidogo kidogo, anachora kwenye kile kitabu. Si darasa la ngapi? Huyo anasimama anasimama mpaka akawa sasa. Alafu huyu fuvu lake likagundulika Olduvai Gorge. Kwa huyo ambaye alikuwa sokwe asili yake, lakini pia kuishi Ulaya. Angalia wa jamaa walivyokuwa wahuni sana, hao jamaa wahuni sana, waovu sana, watufikisha babaya sana. Kwamba kweli hili hilo soko ulioambiwa soko, lakini pia liliishi huku kwenu soko kule. Kwa mambo hizo nadharia asili ya mwanadamu, origin of man, utakosomeshwa huko sekondari. Hizi nadharia zote za kupinga tu uwepo wa Allah, ulijitokea, mwanadamu alijitokea au aliumbwa. Nadharia mbili hizi zashindanishwa mashuleni, theory ya Darwin, theory ya nani, utasomeshwa. Mnasoma huko madhara ya dini kwenye GS, unasomeshwa huko religion, dini, mnaijadili dini pale, asili ya dini. Ndio utasikia hai ni mipango tu, ni mission tu za wazungu wametuletea Ukristo, Waarabu wametuletea Uislamu. Hii ni mission tu za watu kutoka huko, tumeletewa. Sisi tuna dini zetu. Ipi dini yako? Kwa alitokea yule bwana mmoja yule, sijui kama ana akili vizuri, lakini akaonekana ana akili, basi aitwa nani, akaitwa kama yani apinga mambo ya dini na nini na nini na nini. Kitu nani yule bwana ambaye fundi, alikuwa fundi gereji yule. Alivuma sana, lakini kuna watu wengi wametu bwana ikhwale. Bwana hebu mnyosheni huyo. Sasa kuna watu wengine kumzungumza mtu ampaza. Kwani sasa hivi asikika tena? Wengine wakasema kwa huyu itakuwa bangi avuta. Kila mmoja akatoa comment zake. Watu wengine sangine kweli mtu bangi tu zimemzidi. Nani?
Lakini hao watu wameandaliwa, ndio huku walipotoka, kwamba hii dini ni mipango ya watu. Ndio sasa hivi kuna taifa kwanza, taifa kwanza. Kuna bwana mmoja pia anasema ataanzisha dini yake, dini yake ataita Tanzania kwanza. Ndio mambo ya nationalism, utaifa na uzalendo wa nchi. Watu wakasomeshwa, wakatolewa, dini usilete dini, tusibaguane kwa dini, tuache tofauti zetu za kiitikadi. Itikadi unaiona ndogo yetu, tuache. Huko ndo tulikolelewa, si kwenye itikadi tu. Na zaza ya itikadi juu uwepo wa Allah, hii Qur'ani ni maneno tu haya. Kwa mpaka sasa tukaa wale wengine waliosoma katika zile university za Kiislamu, inabidi zile baadhi ya nadharia zijadiliwe namna ya kuzivunja. Watu wakaona hii Qur'an ni maneno tu, huyu Mtume Muhammad au huyu Muhammad huyu ni mtu tu alizaliwa pale Middle East na kadhaa, ni maneno tu, si maneno kama maneno mengine tu yameandikwa haya. Mtu unapata wasiwasi. Kwa tukasomeshwa falsafa. Falsafa ni moja katika silaha ya hatari sana, kwamba kutegemea akili, akili pekee ndio chimbuko la knowledge. Unaita chief source of knowledge, akili, mambo ya reasoning. Kwa hiyo inasomeshwa maskuli. Alafu kuna watu wa sensory organs, watu wa kwamba unaweza kupata knowledge kwa kutumia mifumo mitano ya fahamu. Alafu kuna watu wa experiment, atajribi, kufanya majaribio, experiment. Zikawa zategemea. Hivi ndio vitu knowledge iko hapa. Sio mambo sasa ile qala Allah wahi wahi qala rasul, ili jambo tunaweza tukaliprove scientifically. Hata mtu anajishaua scientifically liko proved, ameandaliwa, ameandaliwa. Huyo unaosema Allah yupo, yupo, tunaweza tukamuona, unaweza ukamnusa, unaweza ukamgusa, Kwa sababu ili tujue uwepo wake tutumie hizi milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo wakatokea watu wengine ambao sasa wamesoma vizuri, wakawauliza baadhi ya watu, je, wewe una akili? Je, wewe una roho? Yule bwana anasema ndio, nina roho. Ulishawahi kuiona roho yako? Ulishawahi kuigusa roho yako? Ulishawahi kuinusa? Ulishawahi kuionja? Sikupita tena. Asema hapana. Sasa yule bwana anamwambia, basi wewe huna roho? Ah, ninayo. Hamjanielewa? Sasa hii mifano ipo, dialogue kama hizi zinazofanywa na maulama juu ya malahida. Ulimwengu umejitokea. Katika moja ya mijadala inasibishwa kwa al-Imam Abi Hanifa, alipokuwa anawauliza watu, muonaje nikikwambia kwamba kuna chombo cha baharini kilijichonga chenyewe kikawa jahazi, alafu ile chombo kina uwezo kinakuja kinabeba mizigo yenyewe yaitia kwenye ile jahazi cha safiri yenyewe, waweza kukubali? Sema inawezekana vipi? Wale malahida wanajua inawezekana vipi? Yaani chombo jahazi ijitengeneze yenyewe, ichukue mizigo yenyewe nchi kavu itie kwenye kile hicho chombo, chombo chenyewe alafu chenyewe kibebe. Inawezekana vipi? Kwa imma kama wakambe, basi habari yenu imekwisha. Kama mnastaajabu na jambo lisilowezekana kwa ngarawa au jahazi.
Kwamba haiwezekani ikajitengeneza wenyewe. Vipi mnatuaminisha mbingu na ardhi ilijitokea wenyewe? Inawezekana kweli mbingu hii na ardhi, jua na mwezi, hizi nyota usiku tuziona, mchana hatuzioni, jua lapita tuliona, mwezi unachomoza unakwenda, hivi vitu vimejitokea wenyewe. Hili kwenu sawa, lakini kijahazi kujichonga chenyewe hilo haliwezekani. Jamaa wanaduana mna unakata kidole labda. Moja katika mijadala inasibisha moja ya mwanachuoni aliyeka nao mjadala ng'ambo ya mtu, akachelewa maksudi mauid, kama ilikuwa ni saa 7:30 au baada ya asiri, akaenda labda karibu na maghrib. Jambo la kwanza wakamradi, shekhe gani wewe, mtu gani wa dini, innal ahda kana mas'ula, umeweka ahadi. Akamwambia naombeni mnipe udhuru, nilichelewa kwa sababu nilifika pale ng'ambo nikakosa kitu cha kuvukia, maadam, sikuwa na chombo na ule ni mtu. Lakini baadaye nikawa nimetulia, nikaona kuna mtu umejiangusha pu, ule mtu kajitengeneza chombo pu, alafu ule mtu kanambia panda. Wale watu, inawezekana vipi yani mti ujitengeneze chombo, mti huo ukwambie mti huo chombo kijiendeshe chenyewe mpaka hapa? Basi mjadala tumemaliza. Ikiwa hili mwastaajabu, leo tunakujadili kwamba hivi vitu vyote mbingu na ardhi imejitokea. Hii ndio imetokea hii mbingu. Sasa mbingu na chombo hichi maabad ipi kubwa? Haya wanaochuoni hawakuanzia leo. Fikra hizi zilianza siku nyingi, ambazo hizo leo zimepandwa kwa watu wengi. Tuna wakomunisti wengi, na ndio maana zaidi ya 50% kwa watu waliosoma maskuli wamepoteza dini zao. Ima wamekuwa Wakristo katika hao kweli wameingia, au wengine hawapo kwenye Kristo wala Wayahudi, lakini maisha yao hawamo katika Uislamu. Kenda kwenye majumba yao kutembelea tofauti kabisa na Uislamu. Na wakija kwako wewe wanashangaa. Wakija kuta watoto wako kama hivi baada ya magharibi wamekaa wanasoma Qur'an au labda hivyo wana homework labda wanafanya nini kadha. Mtu aweza akaa pembeni. Humu ndani kwenu hamna hata TV, watoto wakapumba, wakawa wanapumba pumba kidogo. Shangaa yani. Yaani hawa watoto mkuswali na kusoma Qur'ani tu. Yaani yale maisha ya dini unaoishi yeye ndio akushangaa. Wewe wayaona maisha ya kawaida, yeye yamshinda aso yaishi. Yaani yeye so yake yale pia yamshinda. Kaandaliwa miziki, ukimbia majumba watoto sasa hivi wana masimu wamepewa, wameingia huko, wameingia na makatuni, muziki na kadha. Watoto ndo maisha. Kwa hiyo taalimu ni katika njia kubwa sana. Hatuwezi kuzungumza mambo lakini ni mengi. Kwa maskuli sasa kunasomeshwa mziki, mziki ni somo au sio? Kwa tuna wanamuziki wengi. Kitazama kwa kiasi kikubwa yale mafunzo yanapinga dini na mitazamo ya dini. Mambo ya kuoa na kuoana, mambo sio ya kuzaa watoto wengi, ndio hayo population kule tunasomeshwa and development, kama vile kuzaa sana. Hizi mambo ya Waswahili, Waislamu wanapenda sana watoto wengi. Kwa ndio matizama watu wengi wenye maisha hao ya kizungu, watoto wao mwisho watatu, kazidisha wanne. Na kuna baadhi ya taasisi za kitawuti ukiajiriwa watoto mwisho watatu, yani wewe kwa limit wao watahudumia watoto watatu tu, kama bado umeajiriwa na kadha, mwisho watoto watatu. Au hakuna hiyo? Mitazamo mbalimbali watu wakaletewa watu madawa, wakaletewa maradhi, alafu watu wakauza dawa. Sasa hivi watu wengi waliotumia uzazi wa mpango wana kansa, alafu wanaleta dawa sasa za kutibu kansa. Alafu wao huko hawana watu wafanye kazi. Wameleta sera hizo sasa hivi huko. Ndio maana watu wengi kutoka huku bara ya Afrika wanaona kwenda kuja kufanya kazi Ulaya, wamebakia na wazee na watoto wadogo. Na hawa watoto marika ya kati ya kati wengi mashoga, wanamziki, kusuka suka na nini, basi nguvu.
Kazi hawana. Mwanaelewa mnielewe? Hiyo ni katika njia, muda ushaenda sana, hatuwezi kuyazungumza mengi. Al-ibtiaf katika njia ni al-ibtiaf, nao ni njia ya kuwachukua watu au kutoka watu katika miji ya Kiislamu kwenda kusoma Ulaya. Watizameni, kuna watu walikwenda kusoma Urusi. Hatuwezi na mifano wapo, kuna watu walikwenda kusoma Urusi. Watizameni waliporudi. Bwana huyu alisoma Urusi huyu. Tena wengine ni wa huko Zanzibar, kule tulikusema mwanzo kwamba walipata neema, Allah aliwaneemesha kwa kuna misingi ya dini wanasoma, lakini walipokwenda tu kurudi, basi mtu mtazamo wake kwenye dini anashaka na mambo ya dini. Sababu Russia ni komunisti, watu hawaamini uwepo wa Allah kwa misingi ya elimu yake na kadha mambo ya dini hapa. Kuna watu walikwenda kusoma, si huyu kasoma Ulaya, si huyu kasoma Uingereza, huyu kasoma wapi, huyu kasoma Amerika. Tizame akirudi alivyoathirika kwa ile misingi na zile hadhara, ile tamaduni za kimagharibi wanarudi nazo, na hiyo imeathiri mpaka miji ya Kiislamu na miji ya Kiarabu. Jana wanakwenda kusoma Ulaya, wakirudi hata athari ya dola ya Uthmania na kuathirika kwake ni mambo haya. Watu wanakwenda kusoma huko, wakirudi sasa na fikra tofauti, na hilo jambo limeathiri sana nchi za Kiislamu. Sasa vijana wale wengine ni katika royal family, wana fikra za kimagharibi, wanashindana tu kumleta Anthony Joshua, huyu atakuwa upande wa nani? Unaona boxer zinadhaminiwa hela nyingi, sababu kijana wa royal family wa nchi fulani kanunua Newcastle, yatakununua Manchester City. Nadhani mnaelewa, wale wengine mnaelewa nikisema hivi. Sababu ukitazama wengi wale vijana wengine walikwenda kusoma Ulaya. Sababu royal family kuna shule au kuna university duniani zinasoma watoto wa kifalme. Wanapewa ile misingi fulani, kuna kozi pia za kiulinzi kuwalinda wazee wao. Wakirudi zile nadharia zao unaona za kimagharibi ambazo zinawapa shida sana maulama katika miji hiyo. Tazameni leo Morocco, Morocco yani kama Wafaransa. Hayo maandamano yanaendelea Morocco, yatazameni. Ukiwaona wale vijana wa Kimorocco, huwezi kusema hawa ni Waislamu, isipokuwa utadhania hivyo kwa vile ni ule Uarabu walikuwa. Lakini mimi kati ya kufuatilia sijamuona hata mtu kavaa kanzu mule kaingia. Wake wanawake vichwa wazi. Watoto wa Kiislamu wale, usizanie wale nini? Warusi wale, watoto wa Kiislamu, lakini wameandaliwa mpaka wamefikia pale. Kwa yule ile maisha ya kimagharibi ndio wanaona fahari kuvaa mtoto wa Kiislamu kavaa suruali na kijikoti fulani na kufunika labda nywele tu au nywele za kaziachia mbele hapa. Na wanatoa hoja, wanahojiwa, haya ni maandamano ya amani tu, ni uhuru huu, huria. Na huria ni katika nadharia ya kimagharibi, katika zile njia za taalimu au katika taalimu kuna vitu tunasomeshwa liberalism, liberty. Kwa tunasoma kwenye siku, what is liberty? Liberty is to live as you wish. Nakumbuka mimi vitu ninavyo kidogo kidogo, ni kuishi unavyotaka madamu hujavuta sheria ya nini ya nchi. Basi ndio uhuru. Kwa kwenye democracy kuna freedom, aina za freedom si ngapi nimesahau siku hizi, lakini kuna freedom of expression, hurriyatu rai, unaweza ukazungumza lolote ukatoa maoni yako. Ndio mtu anaweza akatukana mtawala akasema kadha nini, huria. Mtu anaweza kuzungumza, kuna huria, freedom of worship, mtu anaweza akaabudu anachotaka, ndio uhuru wa kuabudu. Abudu ng'ombe, abudu nyoka, abudu tu. Kuna Huria ya kuishi, mtu ana uhuru wa kuishi kwa mwenyewe akitaka kuwa yani mwanaume lakini ageuzwe kuwa mwanamke, aingiliwe, uhuru wake usimuingilie. Tena ukimsema umemnyanyapaa, umemharasi, umeingilia uhuru wake, unashtakiwa wewe. Ndio unasikia kuna waziri huko mambo ya ndani kaolewa. Tena angalia ile wizara ilivyokuwa nyeti ya mambo ya ndani, alafu waziri kaolewa. Si jambo la wazi kwake, ni fahari tu. Mtu anakuja kwenye kikao mwingine, kila mtu kaja na mkewe, yeye atambulisha mke wake ni mwanaume, amtambulisha. Nilipata story ya kweli kabisa, anonihadithia, amehadithiwa na mwenye mtoto kabisa. Mama mmoja alikuwa akiishi Uingereza wa Kisomali. Siku hiyo mtoto anamwambia mama, kuna mtu ninakuja kumtambulisha na rafiki yangu nitakuletea. Mama anasubiri, kijana amekuja na kijana rafiki yake wa kizungu, anamwambia mama, huyu nataka anioe ndio atunioe. Wallahi anihadithia huyo mama, mama yake kahadithiwa na mama yake mzazi na yuko hai. Mama akakimbia pia nchi ya Uingereza. Tazameni watu wanaoishi Uingereza na watoto wao sasa hivi. Kuna grupu kubwa la watu kama Wasomali kuwarudisha watoto kuwaleta huko. Watoto wanakuwa mashoga, watoto wanakuwa wahuni. Hawana habari ya dini kabisa. Huru na usimu, hata kumkanya anaweza kukushtaki wewe. Mtoto afikia miaka 18 usimuingilie kwenye uhuru wake. Ukimsema sana anatoroka nyumbani. Na akitoroka akaenda kutoa maelezo unakamatwa wewe. Kwa mwisho ndio wanahama, wanatoa meno. Kwa hiyo ibtiasi iko sana. Na hasa watu walioathirika na umagharibi, kuwapeleka watu nchi za nje kwenda kusoma au mtu anakwenda kufanya kazi Ulaya. Kuna watu wametoka hapo walikuwa vaa kofia hizi ambazo zina shiari kuonekana ni Muislamu, mtu avaa kanzu, akirudi ana t-shirt na jeans na raba kali na kapelo, katoka Canada. Wengine mnao ndugu zenu, na wengine wavivu wa kufanya kazi, wategemea kaka yuko Ulaya, yuko Britain, yuko Holland, yuko Sweden, ndio vijana wengi wapo huko, yuko Netherlands, zatumwa tu hela mwisho wa mwezi. Dini hakuna. Kwa nini wewe Muislamu utoka katika mji wa Kiislamu ambao unaweza ukaswali jamaa, ukahudhuria darasa, ukamhudumu Mola wako, uende Ulaya kwa kutafuta hela? Kwa sababu pia uliandaliwa kupitia mfumo wa capitalism. Capitalism rasul mal, nadharia yake ni mtu kufanya aabudu mali, aone mali ndio kitu cha msingi kuliko chochote. Ndio maana watu walioathirika na hili wako tayari muda wa swala yeye hajui auza na kununua. Dini ikikinzana na maslahi ya kidunia anaacha dini. Na ukiendekeza dini hapa baba utakufa na njaa. Kaandaliwa. Kimfano pale Pangani pale, ile bandari ya Pangani kuna kreti za bia nyingi zinakwenda Unguja. Kwa wale vijana wa majahazi bila shaka hakuna nahodha Mkristo, vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo unakuta mbona hizi kreti za kaa muda mrefu. Mimi huwa nauliza sababu nishatoa hiyo mada, nikamwambia bwana leo watu wa kastamu leo sio mchezo, salafi wachapa kweli kweli. Sababu niliwaambia mnaobeba pombe hizo kreti makuli 90% ni vijana wa humu Waislamu. Maana hoza Waislamu mwachukua pombe mpeleka Unguja, watu wanakwenda kunywa. Wanakunywa kule sijui wanywa Watanganyika tu peke yao, pia wanywa na hao watu wa Unguja. Inawezekana mizigo kama ile wakanywa Watanganyika tu. Sasa baadhi ya manahoza wana msimamo, sisi hatubebi. Kwa kuna nahoza mmoja huyo ndo kidume huyo hajali chochote huyo.
Kreti zimekaa na oza hajaingia, kuna jahazi moja huyo yeye hajali. Na kuna mwenzie alishakwenda akapiga mwamba, pombe zote zikamwagika. Ilikuwa karibu na Unguja. Basi na hadithiwa vile vifaiba vya wavuvi ndio vimetia kreti za pombe, kapeleka kwenye mahoteli ya kitalii wakaziuza. Ndio hiyo njaa, kashakosa mtu samaki au bora nichukue hizi pombe apeleke. Kwa mtu anasafiri anakwenda Ulaya, sehemu ambayo hatoswali jamaa, yawezekana aache kuswali, yawezekana kadha. Hakuna mipango ya dini kwenye kazi, yuko tayari kwa sababu atafuta hela. Bwana, lakini hii kazi hapa kwenye kiwanda cha bia kaandaliwa. Kwa al-ibtiath sababu zake kubwa pia watu kwenda nje nchi za Ulaya ni yale maisha, hubu dunia, kwamba kule kuna maisha, mimi atasoma au atapata hela. Lakini mimi nazungumza, kuna watu wanaishi Ulaya, yani maisha yao wanaoishi watamani maisha yetu. Kuna wengine ndio wamekwama na miaka 10 hajamuona hata baba, hajakuja kumuona baba. Uongo kweli? Wale bwana wajua kusafiri na watoto, hela nyingi, maisha magumu. Au kuna watu Allah akawafungulia humu, wanakwenda Kariakoo tu ndazivuna hela. Na kuna wengine sio enda fanya biashara, enda zivuna zile hela. Hapo Kariakoo pana hela nyingi sana kuliko Ulaya. Lakini ukifunguliwa na Mola, unaweza ukaenda wewe ukaisha kula muhogo wa kuchoma na mahindi yatiwa ndimu, mahindi siku hizi ya kuchoma pia yatiwa ndimu. Njia nyingine walizotumia hawa mabwana ukiacha ibtiath, na pia katika hapa tu wanasihi wale ndugu zetu wanaoishi Ulaya, fanyeni mpango muhame. Maulama waliohusia watu, fanyeni hijra. Maishi katika miji ya kikafiri kwa kutafuta tu maisha, mnahatarisha dini zenu za watoto wenu. Fanyeni mpango muhame, mrudi. Na ndio maana ukienda katika marakiz utasoma kule Yaman, utaona watu wengi walioelewa maulama, hasa watu masalafi wamehama. Kuna watu wameacha kabisa kazi zao, wameacha mali. Japo alhamdulillah sasa kuna miji, kuna Uislamu, masalafu wanajifakhiri, wanasoma, wanafanya kadha, alhamdulillah iko miji. Lakini ukiona wewe huwezi kutekeleza Uislamu wako, hama. Kulazimishwa. Alam takun ardullahi wasi'a, ardhi ya Allah ni pana.